TV Updates.
Ni TASHICO Meli TV Updates, ambapo leo hii tuna mwendelezo wa meli ya msaada ziwani MT Ukerewe, wanaita kitaalamu tugboat. Sasa hivi karibuni tulisikia maelezo ya mhandisi kuhusu umuhimu wa meli hii. Sasa hii leo anatuelezea zaidi uwezo kwa maana ya ukubwa wa meli hii, lakini pia tutamsikia mhandisi akieleza zaidi kuhusiana na meli hii katika suala zima la kusaidia katika shughuli na majukumu mengine ya kibiashara.
Meli hii wakati ikiwa mpya ilikuwa na uwezo wa kuvuta wa metric tons 25, ama kwa lugha ya kitaalamu tunasema bollard pull 25 metric tons. Na kwa maana hiyo tunategemea engine ikishakuwa imefanyiwa major overhaul, imetengamaa kabisa, imekuwa as good as new, tutakuwa na uwezo huo huo au karibu na uwezo huo huo wa uvutaji katika mazingira mbalimbali, ikiwemo kuvuta hizo meli ambazo zinahitaji msaada, lakini pia wakati mwingine meli hii tunaitumia kuvuta tishali ambazo hazina engine. Tishali yenye kuweza kubeba mizigo na haina engine, zinajipanga karibu 8, 7, 6, and then meli hii inakuwa na uwezo wa kuvuta. Kwa hiyo capacity yake as it is now ni metric ton 20.
Kimsingi kila shughuli ina changamoto zake, na mapema mwezi huu Februari 2026 meli hii ilipaswa kuwa tayari imekamilika, lakini mhandisi anasema yapo mambo hujitokeza nje ya makadirio kiufundi, jambo ambalo ni kawaida katika vyombo hivi vilivyokaa muda mrefu bila kufanya kazi.
Meli hii ya uokoaji au msaada ziwani ilianza ukarabati tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024, na meli hii ilibidi ikamilike tarehe 28 mwezi huu, lakini circumstances za kiutendaji, kwa maana ya meli za kukarabati, mara nyingi huwa kuna vitu vinagundulika kadiri unavyozidi kufanya kazi hiyo. As you move on, unagundua kitu fulani hamkukizungumza kwenye BOQ ama kwenye nini. Kwa hiyo kwa muktadha huo tumeisogeza mbele mpaka labda mwezi wa 4 mwanzoni tunategemea kumaliza kila kitu.
Na haya ni baadhi ya maeneo ambayo yamekwisha fanyiwa kazi kwa sasa.
Hili ni eneo la juu kabisa ya meli, kitaalamu inaitwa Monkey Island. Huku inafungwa mifumo ya mawasiliano na mifumo yote ya kumwezesha nahodha kuongoza meli yake. Ukianza hapa, hii ni mifumo ya mawasiliano, lakini pia hapa vijana watafunga compass, magnetic compass. Lakini haya maboksi unayoona mawili haya yamefungwa taa zile za mwanga mkali kabisa zinaitwa searchlight. Na kule juu ukiangalia kwenye hii nguzo tayari kuna mifumo tumeshaifunga ikiwepo hiyo skana ya rada, lakini kuna honi na kwenda kule juu ziko navigation lights za kumuongoza nahodha kufanya kazi yake au kutoa ishara ya kitu gani kinafanywa na meli hii kwa meli nyingine ambazo zinakuwa nje ya mazingira ya uzio wa meli hii. Kwa hivyo bado wanaendelea kufanya kazi na ikikamilika, of course hapa pote patakuwa kumejaa hiyo mifumo ya kusaidia mawasiliano na kumsaidia nahodha kufanya shughuli yake ya kuongoza meli kwa hali ya utulivu kabisa.
Mtazamaji wa Meli TV, hii ni sehemu nyingine ya meli hii. Tutaendelea kukutana hapa hapa na kufahamu zaidi kuhusiana na meli hii, lakini pia tutakuwa tukiendelea kuleteana taarifa hizi kwa vyombo vingine na shughuli zinazofanywa na TASHICO. Jina langu ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV ya kampuni ya meli Tanzania, TASHICO.